Viongozi wa vyama vya siasa, Tume imekamilisha maandalizi kwa ajili ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kikisomwa pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, Tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mmoja na ule unaofuata. Uboreshaji wa awamu hii, yaani ya pili, kama ulivyokuwa ule wa awamu ya kwanza, utawahusu wapiga kura wapya ambao ni raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 au watatimiza umri huo siku ya uchaguzi mkuu. Zoezi hili pia litawahusu wale wanaoboresha taarifa zao, mathalan waliohama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine ya kiuchaguzi na wale ambao kadi zao zimeharibika au kupotea. Zoezi hili pia litahusisha kuwaondoa kwenye daftari wapiga kura waliofariki na wengine waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria. Kimsingi, awamu hii ya pili ya uboreshaji itawahusu wapiga kura ambao hawakupata fursa kujiandikisha katika awamu ya kwanza, yaani wapiga kura wapya au wale waliotaka kurekebisha taarifa zao. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, uboreshaji wa daftari awamu ya pili ambao utaenda sambamba na uwekaji wa daftari la awali utafanyika katika ruti tatu au njia tatu. Ruti ya kwanza inatarajiwa kuanza tarehe 17 mwezi Aprili, mwezi ujao mwaka huu. Katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili, vituo vinatarajiwa kufunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni kwa muda wa siku 4 mfululizo. Mwandishi msaidizi katika kila kituo kilichoteuliwa atakuwa na orodha ya vituo vyote katika kata. Hivyo atakuwa na uwezo wa kuboresha taarifa za mpiga kura yeyote atakayefika kituoni kwenye kata husika. Aidha, mwandishi huyo atakuwa na uwezo wa kumwandikisha mpiga kura kulingana na kituo atakachopigia kura siku ya uchaguzi mkuu ndani ya kata husika. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, elimu ya mpiga kura ni eneo lingine muhimu katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama tunavyofahamu, kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kimeipa Tume mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kusimamia na kuratibu taasisi au asasi za kiraia zilizopewa vibali vya kutoa elimu hiyo. Katika uboreshaji huu wa awamu ya pili, Tume itaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa kutumia njia mbalimbali kama vile gari la matangazo la Tume, vyombo vya habari, vipeperushi na mitandao ya kijamii. Aidha, vipindi mbalimbali katika redio za kijamii vitatumika kuelimisha umma, kutoa ufafanuzi, kujibu maswali na kupokea ushauri kutoka kwa wasikilizaji ambao ndio tume inawalenga. Tume pia itaendelea kutumia mitandao ya kijamii katika kuelimisha na kuhabarisha umma, hususan kwa upande wa vijana. Nguvu ya mitandao ya kijamii imeonekana katika uboreshaji wa awamu ya kwanza kwa namna ilivyofanikisha kuwafikia vijana na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kama ilivyo ada, Tume hutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu. Hivyo hata uboreshaji wa daftari ya awamu ya pili utasimamiwa na kuendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni.